Majangili wanapoendelea kuwahangaisha wakazi wa baadhi ya maeneo ya Bonde la Ufa, leo maafisa wa akiba 200 wamefuzu katika eneo la Kimalel, Baringo. Maafisa hawa wa NPR wanatarajiwa kusaidiana na maafisa wa polisi na wanajeshi kukabiliana na uhalifu unapoendelea.
Na tumeshukuru sana kazi ambayo wamefanya katika kuhitimu mafunzo yao siku hii ya leo.
Protect your uniform, protect that gun, don't misuse the gun. That gun is supposed to protect all communities.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliwahakikishia maafisa wale kuwa serikali itawapa bima ya akiba ya NHIF, sare na kiinua mgongo cha kujikimu.
From 1st of July this year, every National Police Service will be insured with a National Hospital Insurance Fund to make sure that you have a medical cover. When you are injured in the line of duty, you can be treated, but also we will also extend that cover to members of your families.
We shall ensure that they shall not miss something to eat when they are going to do this work for us. Tutahakikisha kwamba ile chakula kidogo ambayo tunapata kwa serikali kuu na ile tunanunua sisi, tunahakikisha kwamba watoto wao wasiumie na njaa.
Waziri aidha amebaini atatangaza majina ya wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Bonde la Ufa wiki ijayo. Hapa ng'ombe walioibiwa katika eneo la Samburu wakitarajiwa kurejeshwa siku ya Ijumaa.
Tukitoka hapa, mimi naenda njia hii, nyinyi muende njia ile ingine, lazima hao mifugo warudi hapa. Nikirudi hapa next week nitangaze mifugo yote ilirudishiwa wenyewe. Tumeshika wakora wengi na wezi wa mifugo wako kotini, nitapeana hiyo list na ile koti ambayo tumewapeleka.
Wakati huo huo, onyo kali imetolewa kwa yeyote atakayepatikana akiwa katika milima ya Ng'elecha na Korokolong wakati operesheni inapoendelea. Onyo hili linafuatia baada ya madai kuibuka kuwa majangili wamekuwa wakijificha katika maeneo yale baada ya kuiba mifugo.
Anybody found in the Corcoran Hills, the Arabal Hills, the Ngelecha Hills, the Tandare Valley will be treated as a suspect of banditry and will be dealt with accordingly.
Haya yanapojiri, ili kuhakikisha usalama na maendeleo yanaendana, serikali imetenga shilingi milioni 100 ili kuzikarabati mashule yaliyoharibiwa na wahalifu. Aidha, walimu 100 wanatarajiwa kuajiriwa na tume ya TSC, hasa wanaotoka katika maeneo yale, ili kusaidia kulisukuma gurudumu hili la masomo Baringo.
We have mobilized the equipment, and I think in another 1 or 2 weeks I'll be back here to launch two security roads in Baringo North and two security roads for Baringo South, and we'll make that announcement shortly.
Kindiki anatarajiwa kuzuru eneo hilo la Baringo wiki ijayo kutoa msimamo mpya wa serikali wa kupambana na magaidi.